Ndio tunaenda nao. Kwa hiyo ukiwa mbunifu kitu chako kinakuwa cha peke yako. Kwa hiyo watu wote wanakuja kwako. Nafikiri kama unavyoona kina Bikanjunja na nini haijawahi kutokea.
Sawa. Sasa hivi tunaona tamthilia kali kama Jua Kali na nyingine nyingi. Umepata bahati ya kuziangalia tamthilia zote. Umejifunza nini katika tamthilia ambazo kuna watu bado hawajapata nafasi ya kuziona?
Kikubwa nimejifunza katika tamthilia nyingi hususan Jua Kali. Jua Kali ina mafundisho mengi sana, ina mambo mengi sana, familia, yani maisha ambayo tunaishi ya kawaida ambayo sisi tunaishi, lakini kikubwa vile vile director ubunifu, na tunaweza kusema kabla kuandika uaga anazurura kila sehemu, angalia maisha watu wanaishije. Historia zote ni za kweli, ukiangalia kama maisha kwa mzee Madevu kule kweli, ukiangalia kama kijijini ni kweli, ukiangalia kama matatizo ambayo yanamkumba Sophie ni ya kweli kabisa, yapo hayo. Kwa hiyo kikubwa ni ubunifu tu wa madirector ndio mimi kwao najifunza yani.
Sawa. Kuna watu wanakushinanisha na Joti. Mzee wangu, hebu dondosha komenti yako katika hili.
Bwana, mimi mkinifanisha na Joti mtakuwa mmemkosea sana Joti, kwa sababu Joti ni mkubwa sana, alafu Joti anabadilika badilika. Yaani kikweli mimi namheshimu na vitu vingine ambavyo anavifanya vinatokana na kwake. Kwa hiyo msinilinganishe yani. Mimi nikiwa kwa Joti mimi ni mshabiki tu.
Mai ni moja ya wachekeshaji bora kwa sasa hivi. Nataka ufahamu unatumia muda gani kummezesha vile vitu afu akaja kutufikishia sisi.
Bwana, kila kitu kinasimama kutokana na mazoezi. Yaani sio kama Mai labda anakurupuka nayo ile, hapana, anajifunza na kuwa namfundisha kitu ambacho kinatakiwa kwa muda huu ambao wa kushuti. Namfundisha na ndio maana ana perform vizuri, mnamuona kama vile. Sio kama anakurupuka tu, hapana, ni mazoezi yanafanyika yani.
Sisi tunafahamu watoto wana mchezo wa kususa. Inakuwaje kwa Mai example location afu anasusa?
Watoto wote huwaga wanasusa, lakini uzuri wa Mai ni kwamba cha kwanza, unajua kila kitu ili mambo yaende inabidi utengeneze urafiki na yule ambaye unafanya naye kazi. Kwa hiyo urafiki ukiwa unashamili, vitu vingine vinakuja tu. Kwa hiyo hata jinsi ya kumwendea, simwendei kama baba, namwendea kama rafiki. Bwana nenda, lakini kesho hakikisha kwamba sisi tunapiga kazi. Ukirudi shule unaona bwana, mara nyingi inakuwaga weekend. Ukisharudi shule ukishafanya homework yake ya Jumatatu, tunakuwa tunapiga kazi. Lakini mimi huwaga naanzaga kumwambia kama namuomba vile.
Sawa. Wasanii wengi wanafanya vichekesho wakina Dulivani na wengine. Yupi mchekeshaji bora kwako ambao unamkubali?
Samofi ni mchekeshaji ambao uchekeshaji wake hata ukimuona, yani hata kama haigizi, Samofi ukimuona tu, ukizungumza naye tu Samofi, yani unajisikia kucheka tu. Mimi namkubali sana yule jamaa.
Ofisi yako wamejaa mashabiki wengi na picha nyingi. Waambie neno moja mashabiki wa Anko Zumo.
Bwana, mashabiki kwamba nawapenda sana kwa kuja kwa wingi Sabasaba, picha ni nyingi hapa tulipo, miguu inauma, lakini tutafanyaje tena? Hapa ndipo najisikia kwenda msalani na nashindwa, naogopa. Yaani wanangu hatari yani na njaa nataka nikale, lakini ukitoka tu mzee ile fujo kama zote, lakini hizi fujo tunazipenda, ndio vitu ambavyo sisi tulikuwa tunavitarajia na tulikuwa tunamuomba Mungu, imekuwa. Kwa hiyo mashabiki nyinyi njooni tu yani.
Sawa, asante sana kwa timu yako.
Asante sana mwanangu.